Kwa siku ya leo nikamwambia mke wangu kaa pembeni, afu nikaanza nikipika chakula yeye utamu anasema ninataka rudia tena, afu napika mara moja moja, afu na sababu kila siku atazoea nani mara moja moja. Haleluya. Mathayo, umesikia bwana? Ufanye hivyo, upike siku moja na nitakuja. Haleluya. Wewe ukiona amenyamaza ujue huko mambo huko yako sawa. Kaenda hapo sifundisha, ninafundisha kitu ambacho najua ndoa nyingi zina shida. Imeasisiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Taasisi kama jinsi ambavyo unasikia taasisi nyingine, ndoa ni taasisi na ina viongozi kabisa, ambaye baba na mama ndio viongozi kwenye hiyo taasisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msukumo wa kwanza kabisa ambao ulimsukuma Mungu kumleta Hawa kwa Adamu ulikuwa ni upweke ambao ulikuwa kwa nani? Kwa Adamu. Alikuwa ni mpweke sana. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mpweke, kwa Mungu aona ngoja niletee mtu ambaye atakayemsaidia. Jamani, Bwana sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2:18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vyema awe peke yake, kwa hiyo atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Leo bwana tafakari, Pastor, Mungu akusema atamfanyia msaidizi. Wakina baba, hapo ndipo ambapo tumegeuza kidogo kwamba alitakuwa kupika sio mke wako, alitakuwa kufua sio mke wako, alitakuwa kufua na kupika naye ni baba. Ameguna. Jamani, wewe ukasema andiko vipi? Nasema ya msaidizi anakuaje? Tuseme ukweli. Masomo yenyewe nasema kinyume, si ndivyo? Na msaidizi kwamba wewe ndio unafanya, alafu unafanya nini? Anakusaidia. Sasa hapo mnaguna nini? Ndio hivyo. Hata mkikataa, ndio hivyo. Haleluya. Yeye ni msaidizi jamani, si ndivyo? Anakusaidia. Haya basi nakataa. Unapokuwa na msichana wa ndani anafanyaje? Una msaidizi wa nini? Si msaidizi wa kazi. Anakuwa sasa wamama leo, sasa mwabijangu ameweza kinyume leo. Haleluya. Wale wamama leo wamewacha wasaidizi wanafanya nini? Kila kitu. Mimi nakwambia unakuta kuna mama hata kupika tena hajui. Siku ya kupika unajua alipika hapa ni nani? Ni mama, sio nani? Msaidizi. Kwa sababu hata hajui kuweka chumvi. Wamama sinaelewa, kadri unapopika kila siku ndio unajua sasa chumvi inaingia kiasi gani. Ukiwa unaonja kila siku wewe sio mpishi. Kama umepika kila siku unapika, unapima kabisa unarushia, unajua. Leo kazi mnayo, mama sasa leo kazi mnayo. Kazi ipo hapa. Haleluya. Amen. Wewe kwa hiyo msaidizi, kwa hiyo nasema na mama leo unaachia wasichana wa kazi wanafanya kila kitu. Kila kitu, na wengine wamesaidia kufanya kila kitu kabisa. Halo? Ameosha vyombo, umemwachia ameosha vyombo, umemwachia amefua, unamwachia dada nani, dada nani, hivyo, dada nani hivyo, mpaka wengine wanawachia mpaka shuka hivyo, hivyo hivyo hivyo, inaendelea hivyo mpaka inakuwa hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuletea awe msaidizi. Kwa hiyo yeye ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewa jamani, sisi tuko mfumo wa Kiafrika. Ukianza kupika sasa hivi kwa sababu amekupa limbwata huyo. Ukianza kufua sasa amekupa. Mimi sijajua majirani walikuwa wanasema nini nilipokuwa nimeandika yale mashuka pale, sielewa. Labda wakanipa mrejesho. Kwa sababu tayari amemkalia, si vitu. Tayari amefanya hivi. Lakini hajamkalia, ndio upendo wenyewe. Haleluya. Kwa wenzetu wa nchi za nje wenyewe wanafanya kwa zamu. Baba ana zamu ya kufua, zamu ya kuosha vyombo, zamu ya kufanya. Itakuwa na mashine ikiwa na zamu, wana zamu. Ila sisi kwetu hizo zamu hazitakuwepo. Haleluya. Bado Waafrika wetu uko wapi jamani? Pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo anisikia Mathayo. Lazima mimi naongea na Mathayo. Acha sawa nani? Mathayo. Haleluya. Kae msaidizi. Kwa hiyo atakaa mkipanga kusaidiana, mtajua mnasaidiana wenyewe. Haleluya tena. Pia nikasikiliza kwenye TV show moja wanasema kwamba jamani, sasa hivi wakina Kusaidia hata kazi. Jamani, mama yuko ananinyesha, mama yuko anafanya hivi, na baba bado anasema nipeleke maji wapi? Bafuni. Kwa nini usimsaidie kidogo? Na mtu hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Kwa mojawapo ya kusudio la Mungu katika ndoa ni furaha. Halo? Mnanisikia ninachosema nini jamani? Sasa mzee mwenzako yako ina furaha. Halo? Ni utakuta wamenunia aongee. Mwanasaikolojia mmoja akasema ukitaka kujua baba na mama kama ni mke na mume, wakiwa kwenye gari hawaongei, wamenuniana. Lakini kama mtu mwingine wanaongea. Ndoa nyingi hazina furaha, nasema kwa sababu mchungaji najua hazina furaha. Mnaishi tu kwa sababu mnaishi, lakini ya kweli ikae na furaha katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini leo hii katika ndoa utasikia watu wasema walioko ndani wanataka watoke nje. Na leo kuna walimu wa kuchonga wanawaambia watu sasa hivi msioe tena, msiolewe tena, bakini single au achana nao. Bado ndoa ni nzuri, bado ndoa ina furaha. Haleluya. Sasa walioko ndani wanataka watoke, walioko nje wanataka nini? Waingie. Mambo huko ni kung'atana huko, kupigana huko, lakini haitakuwa kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanasema ndoa ni ndoana. Mimi nimeimba pale ule wimbo wangu, ndoa si ndoana wala ndoa si ndoa, inategemea wewe mwenyewe. Kama ni mbaya ya kwako, yenye shida ni ya kwako. Zipo ambazo ni nzuri bado, zipo ambazo bado. Kwa hiyo nataka nikwambie Mathayo, ya kweli itakuwa nzuri na endelee kuwa nzuri. Haleluya tena, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo Mungu alitaka kuwa na furaha kwenye ndoa, kuwepo na amani. Kwa hiyo ndio kusudio la Mungu kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii amesema ndoa nyingi zina changamoto, ndoa nyingi zina migogoro. Kwa nini? Viko vyanzo vingi vya migogoro, lakini mojawapo ya chanzo cha migogoro katika ndoa, mojawapo ya chanzo cha migogoro katika ndoa nyingi ni mila na pia makuzi ambayo tumelelewa. Unaenda kumwoa binti wa miaka 22 au unaona kijana na miaka 30, amekaa na wazazi wake kwa miaka 30, ana tabia zake hizo hizo alizonazo, unataka kubadilisha ya siku moja, ni shida. Na pia wazazi, tutaniongea na sisi, na wewe utakuwa mzazi baadaye. Baba yangu alinilea vizuri, natulea vizuri, ndio maana najua kupika, ndio maana najua kufanya hivi, najua kufua, kwa sababu nilelewa. Kuna wazazi wengine wanaopenda watoto wao sana. Kwa hiyo hawafundishi kufua, hawafundishi kupika. Ndio kwambia unaweza kumleta mama ukamwambia nipikie chapati. Anapika chapati. Akileta pale kitu kama pembe ya Afrika. Alafu kivunja anasema kwa kama ule mkate wa nini? Wa Yesu. Mungu atusaidie sana. Niwaambia anapika mchuzi. Nikwambia dagaa, nakwambia nipika dagaa. Alafu sasa dagaa yenyewe ule mchuzi, si ndivyo? Unatafuta ndoana ili uvue tena, kwa sababu dagaa yenyewe haionekani, mchuzi uko kule, kila kitu kule. Ndio shida. Haujamlelea vizuri. Hajui kutandika. Sasa wewe unaweza kumbadilisha leo. Amen. Na sisi kama pia tunaonyesha upendo wakati tuko tunaishi, watoto wanajifunza kile anachokiona ndicho ambacho Mathayo, wewe ni matokeo ya wazazi wako. Leo ni matokeo ya wazazi wako. Kwa hiyo wanaangalia jinsi ambavyo walivyo. Kwa hiyo lazima muangalie mnaishije katikati wa nyumba yenu, kwamba mkijua mnazalisha kitu gani. Hii ni kiwanda cha kuzalisha. Haleluya tena. Bwana asifiwe. Huwezi kufanya kile ambacho hujakiona kwa wazazi wako. Ndio maana kama wazazi wako walikuwa wanapigana na unajua kumgiri kuweza kukomesha mtoto wako akutii ni kumpiga. Kumbe hamna kitu. Sio hiyo, sio njia. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo malezi ya kwetu tulivyolelewa na wazazi wetu ni shida. Kwa hiyo naomba sisi ambao baadaye leo watoto wako vizuri, wajifunze kutoka kwa baba yao, waone unavyompenda mke wako, waone mama unavyomtii mume wako, watasema kweli natamani. Ndio maana hii watu wengi wanataka wachomoke. Sasa hivi watu vijana sasa hivi kuoa au kuolewa ni ngumu sana, kwa sababu bwana ikae single, kwa sababu bwana ni shida, lakini Ziko ndoa ambazo bado ni za mfano, ziko ndoa ambazo bado ni za kuigwa, na sisi tunataka tuzalishe ndoa nyingine ya Mathayo ambayo itakuwa ni mfano wa kuigwa, ambayo watu wanataka niwe kama huyu hapa, waangalie, waige. Haleluya! Kama umeshindwa, ndio umeshindwa, usijumlishane. Jumlishe hivyo, haiwezekani si. Kwa hiyo chanzo kubwa ni malezi. Kuna mtu akiamka asubuhi anaamka kama Yesu afufuka, atandiki kitanda na hivyo. Amen. Na ugomvi mkubwa unaotokea sio kwa mambo makubwa makubwa tu. Umekuja na soksi inanuka, mke wako anaisikiliza na kuvumilia, iko siku atakwambia tu Mathayo, soksi. Haleluya. Soksi. Amen. Kuna mwingine hata kupiga mswaki apigi mswaki. Sasa pia umekaa na mtu mdomo, si ndivyo? Harufu, si ndivyo? Hayo malezi ambayo tumefanya nini? Tumelelewa. Ndio hivyo unakutana na mtu hajui kupika. Shida. Sasa ni tatizo. Ni shida. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwa malezi yetu yametusababisha tu hapa tulipo. Sasa leo sitaki kwenda sana. Na hiyo siku nitaongea, lakini moja wapo ni malezi. Kwa hiyo wazazi, naomba wakulaumiwa ni sisi wakati mwingine. Kwa hiyo Mathayo, jitahidi sana. Na Magdalena, jitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo akasema tufanye upya nini? Fahamu zetu. Juzi nilisikia Mungu anasema sasa hivi shida kubwa pia ufahamu. Watu wana shida kama vichaa vile. Ndio unakuta watu wanapigana, wanafanyaje? Ni ngumu sana, kitu cha ajabu sana. Mimi sitegemei Mathayo utanyoa mkono lako hilo umpige nani? Mke wako. Kwanza kumwona mwanaume anampiga mke wake, ujue mwanaume ni muoga. Kwa hiyo uongo. Utakuta watu waoga, ukipigana na mtu akakung'ata, jua ni nini? Muoga huyo. Yaani mtu akakung'ata, kwa nini akung'ata? Si mpigane sasa. Sasa ukapigana, kwa nini usipigane na mwanaume mwenzako tukuone kama una nguvu? Unaenda kumtafuta mwanamke na kumpiga. Uoga tu. Unamtishia nini? Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja wapo ni malezi yamesababisha. Lakini tuangalie kwa haraka pia wajibu wa mwanamke katika ndoa ambao najua ni tatizo. Kama mwanamke atashindwa kutimiza wajibu wake wa kumtii mume wake ni tatizo, italeta shida. Kama hutatii lazima itatokea shida. Wanaume wanataka utii, na hilo ni Mungu ameagiza. Sasa leo kuna wanaharakati. Kama naye najiona kwamba na mimi ni mwanamke nafanya kazi, nisikilize wewe mama unafanya kazi, nisikilize wewe ambao una elimu yako, uwe na elimu yako, uwe hata umefika cheo cha kuwa nani. Namshukuru sana makamu wa rais, alikuwa makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema yeye kama rais au kama makamu, amekuwa makamu, bado anafanya majukumu yake kama mama, bado yeye ni mama. Piga makofi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya. Sasa kuna mama akishapata kile kidogo tu anaanza kuona kwamba yeye yuko zaidi ya mume wake. Hamna. Mmekaa kimya sana. Ndio hivyo mama, sikiliza, hata ukiwa na hela bado mume wako anataka kuwa mume wako. Hata ukasoma mpaka ukawa na degree ngapi, bado mume wako. Sasa sababu utii lazima. Hata kama mume wako anafanya kazi labda alikuwa ni conductor, labda alikuwa ni wapi, na wewe umesoma kwa mfano, lazima utii. Akisema kitu lazima utii. Usipotii ugomvi utaanza. Lazima. Ukisoma kwa Vashti kwenye kitabu cha Esther, aliitwa na malkia, aliitwa na mfalme, Esther 1:12. Akamwita malkia nianze kuona, aonyeshe uzuri wake kwangu. Akasema siendi. Akasema siendi. Sasa alipokataa, hapo ndipo ambapo alileta shida. Kwa hiyo nataka kumwambia wanawake mlioko mahali hapa, nataka nikwambie Magdalena, siku zote hakikisha unatii sauti ya mume wako. Alikwambia usiende mahali, usiende. Asikwambia yule rafiki simtaki, simfuate. Alikwambia usikope mikoba, usiseme nataka nikope ili kwamba tuweze kujenga. Hakuna. Amesema tii kile ambacho mume wako amekisema na amani itatokea.
Kumwabudu Mungu. Haleluya. Hapo hapo ndio utii unakuwa unashindika, sababu lazima kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Halo? Amen. Maana unasikia? Eh, wala hapa watu wanajua sana wepesa nitakutii katika vitu vyote, katika hali na mimi kwanza nimebadilisha sasa hivi. Mimi nimebadilisha kiapo changu hakiko hivi. Badilisha. Haleluya. Wewe unaongea kama kasuku tu hapa. Akitoka tu hapa. Yaani utii na hapa hapa utii unaishia hapa. Yaani kile kusema hapa sio ambacho anakimaanisha. Kama mnakutii katika hali zote, sio katika utajiri peke yake. Wamama, naomba niwaambie, kama mume wako akiwa na hela ni mume wako, akiwa na hela ni mume wako, heshima yake inabaki pale pale na utii unabaki pale pale. Nasema sema amina tena. Yuko mwanamke mmoja akamwambia mume wake, uko wapi? Honey, baby. Ukishaona sauti imebariki hapo ndio kuna kitu hapo. Baby, uko wapi? Akaambia niko mahali hapa kwenye benki hapa. Ah, basi ukitoka hapo ulete chips nini yani hapo pamoja. Akaambia simaanishi. Niko kwenye benki ya damu hapa natoa damu. Waambie wakutoe yote. Wakutoe yote kabisa. Wewe angalia pale ni wakati ana hela tu. Amen. Mungu atusaidie. Kaya utii unatakiwa uwepo wakati wote. Halo? Wamama, hapa hajasema tu hapo. Kila siku mtu akuachia buku, akuachia 500. Ananyamaza tu na kuangalia mara. Anakupigia bingo tu matatu, anakuangalia tu. Ipo siku tu atakwambia, wacha bwana wewe, wanaume sio suruali wewe. Wanaume wenzako wanaume wamenunulia wenzako nini? Wamenunulia wenzako nini? Wewe ndevu hata mbuzi anazo. Sasa hizo mimi sitaki. Unasikia? Hajakwambia tu, lakini hata moyoni anakuambia. Anasema, hivi mwanaume, hivi nimeolewa na mtu gani hapa? Lakini huyo huyo ambapo ukisema naye Magdalena, Mungu atamnyanyua. Haleluya. Na hata kama amenyanyuliwa, kuna siku atashushwa. Hiyo ndio ujue kabisa. Usifikirie mbele yenyewe inakuja inaondoka. Kwa hiyo upendo wenu usijengwe au utii wako usijengwe kwa sababu ya pesa. Haleluya. Lakini niseme hapa Mathayo, mwanaume sio kichwa mkandamize mke wake. Haleluya. Na nisikia ndio nisema, kuna kitu nikagundua mimi nikasema jamani, kwamba unapomwoa mke wako sababu ni kichwa, haimaanishi sasa yani kila kitu basi kila kitu ni wewe tu unasema, yaani hana akili ya kuamua chochote. Hawezi kusema chochote, hawezi kuchangia chochote. Wewe ni mwanamke, nyamaza. Wewe ni mwanamke. Ukishaona hivyo huyu ameshaishiwa. Na mimi nakwambia ukitaka ufanikiwe, mpe mke wako nafasi ya kukushauri. Utaona mafanikio makubwa sana. Wamama hapa na nyinyi wa ajabu sana. Na utaona mafanikio, mbona mshangilii sasa? Nyie vipi? Haleluya. Utaona mafanikio makubwa. Ndio maana msaidizi ni mwanaume. Kama ujitambulisha, kwanza wakuone mwanaume. Jitambulishe. Ukisha ni Mathayo 6 kusikia ni mwanaume. Mwanaume. Sawa, wanaona waone sasa wanaume wako wa kufanya yale yanayotakikana. Kwa hiyo kumuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wajibu wako Mathayo ni kumpenda mke wako, si ndivyo? Mpende mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usifanye pia mke wako kuwa kama mtumwa, anapewa maagizo tu, lakini hajui chochote kuhusiana na wewe. Hajui kipato chako. Juzi nasikia, nisikilizeni, nasikia wahubiri kabisa sasa hivi, na mimi napingana na hili mpaka kesho, tajua wenyewe napingana. Hajui akaunti yako, hajui chochote, yaani hajui chochote. Unajenga nyumba, hajui. Kuna mtu mmoja amejenga nyumba hapa mpaka sasa hivi, yaani hiyo nyumba haijulikani ya nani. Hajamwambia mke wake, sio kwa mjengea nani. Ipo hapo mpaka sasa hivi miaka zaidi ya 10 na kitu. Imeshapotea. Haelewi chochote. Hata mume wako weka mbali simu yako asijue namba yako ya simu. Unaficha nini? Mimi leo na nyie, halo, tajua wenyewe na kanisa hapa mimi na nyie. Unaficha nini wewe mwanaume? Na sisi kabisa.
Unaficha nini? Unaficha nini? Umekaa kimya, tulia hivyo. Tulia. Kama unaficha kitu gani? Hakuna cha kuficha. Kama hakuna uongo, kwa nini ufiche? Tunawatia moyo watu au wanasema hivi wanaume, mimi na wasiwasi na huyo mchungaji. Ndio hivyo, mwambie zako habari ndio hiyo. Mwambie wewe, mwambie habari ndio hiyo. Si unajua kuna baba mpaka waenda kuoga na simu zao. Si anaenda na simu chooni, bafuni, anaenda kuoga. Bafuni anaingia na simu, anaingia bafuni. Ikipigwa simu au ikipiga kesho unaweza ukapata ukavunjika na mguu. Anawahi simu ile kama mke wake asione. Oh, na tumesema kwamba tutakupenda katika hali zote, nitakutii na nitawaepuka wengine wote, lakini leo hii simu yako ina Hadija, simu yako ina Mary, simu yako ina nini? Kwa hiyo hujawaepuka. Mathayo nakwambia wengine wote waepuke, huyu ndio uko naye, ndio wa kwako. Sasa kama unataka waepuka wengine wote, unamficha nini? Angalia watu wanapenda waambiwe, wanakaribia kumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wako hajui kipato chako, unaingiza shilingi ngapi? Na ndio ugomvi mkubwa unaotokea. Sikiliza, mke wako akimwambia mimi naingiza shilingi 50,000 akajua, basi atakuwa anajua ndio hela uko nayo. Kama siku huna mwambie sina, ataelewa kwamba sina. Aficha. Hajui nyumba mzonazo, hajui chochote, marafiki zako wanajua, anaumia moyo. Wamama wengi wameumizwa mioyo na waume zao, wameumizwa mioyo, wanatembea mioyo inauma. Lakini Mathayo, utamuumiza mke wako, utamfanya awe na furaha kwa sababu anajua ni rafiki yako huyo wa karibu. Wengine watakuacha, lakini huyo atakuacha. Wengine watakufuata wakati wa raha. Kama una mke ambaye ni mzuri, atakuwa na wewe wakati wote. Ukitaka uone hivyo mtu augue aone, aumwe. Uumwe sana, ameumwa muda mrefu bwana huyu. Ameumwa, lakini mke wako atakuja, wote wataondoka, yeye atabaki na wewe. Sasa kwa nini wasijue kipato chako, wasijue kile unachonacho? Amen. Lakini wanaume tuwapende wake zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende kama Kristo alivyopenda kanisa. Mpende kwa upendo wa agape. Haleluya. Mpende jinsi alivyo, mpende kwa upendo wa agape. Mpende kwa kujitoa, mpende kwa kujisadaka, kama unajisadaka kwake. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri. Kupenda sio jambo rahisi. Kupenda inahitaji gharama. Na kupenda inahitajika pale ambapo sababu naambia hivi, pale ambapo hajakutii na bado ukampenda. Pale ambapo amefanya makosa bado ukampenda. Pale ambapo unaona kwamba yeye anavyotaka bado unampenda. Hapo ndipo upendo unapopimwa. Haleluya. Mimi siku moja mke wangu alinipigia simu akaniambia, baba, alikuwa anafanya kazi Bagamoyo. Alikaribishwa kiongozi wake mmoja wa hicho kitengo. Akasema nataka nikupeleke. Alikuwa na tabia ambazo sio nzuri. Nataka nikupeleke huko kwa nyumba yako unapohamia. Akaniambia gari ilikuwa haina spare tire, gari ilikuwa kama mafuta sio ya kuwahi. Nikamwambia sikiliza, mwambie nakuja. Nikaendesha gari mpaka Bagamoyo. Nikampeleka mke wangu mwenyewe mpaka pale kwenye nyumba. Haleluya. Nikahakikisha namlinda. Huo ni upendo nini? Kwa kweli niliporudi sina spare tire, kuna gari nikapata pancha, nikapambana nikarudi. Huo ni upendo wa kweli. Mathayo, simama kwa ajili ya mke wako. Mpendo katika hali zote. Haleluya. Simama pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Magdalena, Mathayo kusaidia kuosha vyombo, Mathayo kusaidia kudeki, Mathayo kusaidia kufanya chochote, yani mkasaidiana. Sasa tumekaa umeshafika Mathayo, hivi vyombo hapo vioni. Halo, nasema Mathayo, hivi vyombo hapo hujaviona, vyombo hivyo hapo hujaviona wewe. Nifanya uone. Sasa mimi bwana, kama ukiniambia mimi hivyo nitajifanya masikio yana shida, nitaanza kufanya hivi, masikio yana shida. Hapo ndipo shida inaanzia. Chakula hicho hapo. Hicho. Chakula Na haya mambo yapo wapendwa. Yapo kabisa, yapo. Ambaye chakula hicho hapo. Kaka kwenye TV pale angalia. Hey, Mungu anisamehe sababu hiyo TV nitaibeba nzima nzima. Haleluya. Nitaenda kutafuta dampo la pale nini na kuiweka pa hivyo. Ah, ndio nakwambia ndio shida kuanziaga hapo. Si ndio? Eh? Unajua kwa nini wanawake wanapigwa wakati mwingine? Kwa nini mtu anampiga mke wake? Unajua kwa nini anapiga? Umeshakuuliza, mimi sijawahi kupiga mke wangu wala sina mpango wa kupiga. Tuna miaka zaidi ya 13 kwenye ndoa, sina mpango huo. Halo? Sina mpango huo. Sasa haleluya. Anapigwa mwanamke kwa sababu ya mdomo. Kuna wanawake walikuwa na mdomo mrefu kama ondoondo. Kwa hiyo leo nikwambie siri ya jinsi ambavyo yaani ukitaka kupiga kibao, jinsi siri ya kutafuta kibao hii hapa. Haleluya. Mume wako anaongea na unafanya nini? Unaongea. Kama mtu anasema kama mwanaume, kama mwanaume, nipige basi, nipige basi, kama mwanaume, nipige. Sasa kwanza mwanaume lazima atetee wanaume wake. Haleluya. Lazima atetee wanaume wake. Kwa hiyo asipokupiga atakuwa sio mwanaume. Kwa hiyo inaonekane mwanaume anakuwasha mkofi mmoja pa unaanguka tena. Wanawake, Mungu akusaidie, kata mdomo, punguza. Halo? Mmoja kaenda kwa mchungaji, oh padre, padre, oh padre, mimi na shida, nini, mume wangu mlevi, kila akija ananitukana, halafu ananipiga. Kila siku nimechoka kupigwa. Padre akamwambia okay, hamna shida. Njoo hapa, nitakupa maji ya baraka. Haya maji nimeombea. Kwa hiyo mume wako akija, yaani mdomoni, usiteme wala usimeze. Mume wake akachukua maji ya baraka akaondoka, akakata. Mume wake akaka, wewe mwanamke, nguruwe wewe. Sasa maji yako mdomoni, haiwezi kuongea, haiwezi. Amen. Mwanamke, angalia mweusi kama chungu cha makaa. Chini hamna. Kimya. Kipindi kile akamwambia, mwanamke wewe mbwa, akamwambia utakuwa mume wa mbwa. Lakini sasa amenyamaza kimya. Akarudi kwa padri akamwambia, yale maji. Yale maji yana upako. Akamwambia acha ujinga, ni mdomo wako tu anakusumbua. Sio roho nakimbia huko kwa mitume, kwa manabii, kwa wachungaji. Mambo mengine hayahitaji maombi, mambo mengine yanahitaji kubadilika, mambo mengine yanahitaji chunga mdomo wako tu, mambo mengine yanahitaji kuheshimu mume wako tu. Huhitaji maombi, huhitaji kitambaa cha upako, huhitaji chumvi ya upako, unahitaji wewe kutunza mdomo wako, kumwambia mume wangu, wakati mwingine sema nisamehe mume wangu, nimekosea. Haleluya. Namalizia. Amen. Kwa hiyo angalia sana. Watu wanapata tabu kwa sababu wamekosa tu mafundisho hayo, wamekosa maarifa, wamekosa nini. Haleluya. Mathayo, unasikia vizuri eh? Nimalizie hapa. Niseme mambo wazazi mlioko mahali hapa, waacheni watoto wakae na ndoa yao. Chanzo kingine cha migogoro cha kwenye ndoa ni wazazi. Jamani, baba na mama, namalizia. Umeshawazaa watoto, umeshawalea miaka uliokuwa nao. Sasa wewe waachie wakaanzishe nini jamani? Ndoa yao. Oh, mimi nini? Huyu mwanaume, huyu mwanamke wa nini? Wewe ni mke wake, sema watakuacha, wataambatana wao wenyewe. Oh, tumuelewi kabisa mume wako siku hizi. Mbona mtumi misaada? Misaada ya nini? Misaada watatuma wakitaka. Waache watoto. Wale wanaosababisha shida kwenye ndoa za, oh, nitumie sijui nini, akutumie sasa kazi kwake hajatengeneza kwanza. Mawivu leo mahali hapa. Oh, si mwanaume anaona miguu ya kushoto ya kwako, si ya kwake, ndio hivyo. Oh, mwanamke sijui nini pua hivyo, ya ndio kampendea hiyo pua sasa unatakaje? Waache watoto wakae. Na nyewe mawifi si wadogo nini? Kaeni nyumbani kwenu huko. Waache watu wakae wakae ndoa yao vizuri. Oh, mbona mnapenda chakula? Ah, njoo siku moja kama ondoka. Wanataka kukae pale waambie nini? Waache wakae wao. Nyumba unakuta mko wengi.
Halo tena. Jamani, hisi umekuja madam aita hapa, umekuja msikize dozi, muondoke mbadilike. Mungu awabariki sana. Haleluya. Sema tena amen. Kwa hiyo baba, mwache watoto. Amen. Wakae peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, nimalize kuambia kitu kimoja. If mama is happy, everybody is happy. Make your wife to be happy. Kama mke wako akiwa na furaha, nyumba nzima inakuwa nini? Pale ulipo simama. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili Mungu ya maneno haya ya uzima ambayo tumeyasema. Naomba Mungu ukabariki watoto wako na ukanibariki na mimi na kila anayesikia, ikaleta mabadiliko katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi naomba tukae wote kwa pamoja tena, nikaribishe MRC kwa ajili ya wimbo mmoja tena, alafu tunaingia kwenye hatua inayofuata. Hatuna mambo mengi sana. Karibu mara moja kwa haraka, kuita kimbia mara moja. MRC,